Naenda kuuawa. Naenda kuuawa.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata kundi la wahalifu wanane wanatuhumiwa kula njama kwa pamoja baada ya kufanya tukio la kumteka Bwana Deogratius Tarimo. Ikumbukwe kwamba Novemba 11 mwaka 2024 eneo la Kiluvya Ubungo jijini Dar es Salaam lilitokea tukio la kutekwa kwa Bwana Deogratius Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Taarifa ya jeshi la polisi limeeleza kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, Songea, Ruvuma na eneo la Mbingu Mlimba, Morogoro. Pia lilipatikana gari la Toyota Ram ambayo ilitumiwa wakati wa tukio hilo, huku likitumiwa namba isiyo halisi ambayo ni T 237 EGE. Baada ya kufuatilia namba halisi ya gari hilo ni T 237 ECF. Watuhumiwa hao ni Bato Bahati mwenye umri wa miaka 32, Yusuf Abdallah mwenye umri wa miaka 32, Frederick Juma mwenye umri wa miaka 31, Nelson Elimusa mwenye umri wa miaka 24, Bevik Daniel mwenye umri wa miaka 40, Thomas Effort Mwakagile mwenye umri wa miaka 45, Anita Alfred Temba mwenye umri wa miaka 27, Isaac Mwaifani ambaye ni mkazi wa Kimara Temboni. Jeshi la polisi limeazimia kuendelea na kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuwakamata na kutokuwa na huruma na watuhumiwa wote wanaojihusisha na tukio la kihalifu, ikiwa ni pamoja na kushughulikia kwa mujibu wa kisheria kwa kuwapeleka kwenye mamlaka nyingine za haki. Jeshi la polisi pia limetoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za kweli ili jeshi lichukue hatua za kisheria kwa watu wanaopanga kufanya matukio ya kihalifu ili kushughulikiwa mapema kabla ya matukio.
Naenda kuuawa. Saidiani, naenda kuuawa. Unajui?
Soma msasi hapo tutakuua.